Familia tumeikata mitaa kila kona na wameitika tena. Hesabu zetu zimekaa sawa na sasa tunatembea na tambo na zile kebehi za Kinazi. Karibu kutangaza nasi kwenye msimu wa Masoko Cup 2024. Kutana na wateja wako wote kwa ukaribu zaidi. Njoo kwenye msimu wa kibabe wa Masoko Cup ujitangaze. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0699068626.
Masoko Cup 2024.
E bana, vita ya kuelekea katika ufunguzi wa mashindano yetu kwa mwaka 2024 Masoko Cup, ambapo tuna kauli mbiu yetu tunasema wameitika tena. Ukiona shamra shamra ambayo inaendelea Temeke kule, tumeamua tena kufika hapa kwa wapinzani wao ambao ni Tazara Veterinary, ambao wataanza nao mechi ya kwanza siku ya Jumamosi hii katika uwanja wa Bandari pale. Tunaamini kila kitu kiko sawa kabisa na tumekuja tumewakuta wakiwa kwenye vikao vya mipango. Vikao vya mipango ni pamoja na kuweka mipango kazi vizuri, fedha vizuri, lakini pia na mambo ya kamati ya ufundi ndio wakati wake. Wenzao wanatamba kwamba mmeingia pabaya, kwa maana ya siku ya Jumamosi wakiwakosa kosa ni goli 3. Hayo ni maneno ya Temeke, na wakisema wao ni timu ya taifa, lakini wakiwapata vizuri ni goli 5. Sasa mtachagua wawapate vizuri, lakini tumesema lazima tufike hapa tuwasikie. Tunaanza na mwenyekiti hapa. Mwenyekiti ana vijana wake hapa kwa ajili ya maandalizi. Mwenyekiti, habari za wakati huu?
Salama ndugu mtangazaji, habari yako?
Mimi niko vizuri kabisa, na pengine kwa majina yako wale ambao wanakutazama hivi sasa utupe mipango. Tumeona watu mko hapa, tuelewi ni kitu gani kinaendelea.
Ya, naitwa Daniel Ibrahimu Mlangu, mwenyekiti wa soko la Tazara. Tupo hapa kwa ajili ya maandalizi ya tarehe 11 mwezi wa 5 2024. Hawa ambao umewaona ni baadhi tu ya watu ambao tunasuka mambo, lakini hao watu wa Temeke Steel wameatimba kama tulivyosema mwanzo, wameatimba na kila atakayeingia kwetu sisi, wao wanasema goli 3, sisi wajiandae kuondoka na wiki.
Goli 7 hiyo.
Ndo wiki hiyo ni wajiandae kuondoka nayo. Bila hivyo manake tukiwakosa sana hapo labda mzigo wa 5 6, ila wiki ndo fungu lao tumeshalipanga tayari kabisa 7, mzigo wao unatosha.
Na sasa hivi mipango ikoje sasa? Mmefikia wapi mpaka sasa? Maana tumebakiza siku kama moja kabla mashindano kuanza.
Kwa sasa na jinsi ambavyo tumejipanga tuko kwenye asilimia 99.9. Kwa hiyo tuko vizuri na watu wangu wako vizuri, vijana wangu wako na morali, wanaisubiri tarehe 10 Channel 10 wamekiandaa, basi tuwadhihirishie kwamba tumerudi tena. Ni mara yetu ya kwanza, lakini nataka tuonyeshe kwamba tunaweza na hatuji kushiriki, tumekuja kushindana. Kombe tunalitaka milioni 10 sio ndogo, tunazitaka kwa udi na uvumba.
Masokoni huko vipi wakina mama, vijana na wafanyabiashara wengine? Taarifa mmeshawafikishia kwamba Jumamosi timu inacheza?
Mfano mamalisha wapiki kabisa siku hiyo. Wamesema wapiki wao wanajiandaa kwa ajili ya burudani tu, na Kigoma kipo special kwa ajili yao. Na si mamalisha tu, wafanyabiashara wote wa soko la Mapambano wapo tayari kwa ajili ya kusherehekea na kushangilia timu yao. Kwa hiyo siku hiyo sisi ikifika mchana kama sasa hivi tunafunga biashara zetu, tunaenda bandari, kukiwakisha ndani ya timu na ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo tuko vizuri ndugu mtangazaji, hilo ondoa shaka.
Neno lolote sasa kwa wakazi wa eneo hili, lakini wafanya biashara wa soko hili, unawaambia kitu gani kuelekea ufunguzi wa Masoko Cup?
Asante. Neno la kuambia wafanyabiashara wangu na wakazi wa eneo hili, tunawakaribisha kwenye mashindano hayo, lakini kikubwa tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu. Yale ni mashindano, lazima tukashindane ili tuweze kufanikisha kile ambacho tunatamani kukipata. Kwa hiyo wawe tayari kwa lolote tutakalokuwa tumewaambia kwamba tunaenda saa ngapi uwanjani, na kama unavyojua siku ya ufunguzi ni mapema sana siku hiyo. Kwa hiyo tunatamani wote kwa pamoja kama tulivyo na umoja wetu wa soko la Mapambano Veterinary tukashiriki.
Asante sana.
Pamoja sana.
Na nikwambie tu mtazamaji kwamba tunapewa nguvu na Nyambaya Cargo ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, lakini pia kutoka kule Dubai, ambao ndio tuko nao hapa. Wana ofisi huko na wana ofisi hapa katika jengo la Ushirika Tower ghorofa ya 9. Unaweza ukawasiliana nao ama ukafika pale kwa ajili ya kuhudumiwa.
Timu haiwezi kucheza bila kupangwa na inapangwa na mwalimu, na hayo ni masuala ya kiufundi. Mwalimu yuko hapa, kuna muda ametaniwa, ni super mgunda mnene, namuona Guardiola yuko hapa, atajitambulisha majina yake na pengine ni nini mipango, atuambie mipango yake kama mwalimu. Mwalimu, kwanza jitambulishe majina yako na tuambie mipango.
Naitwa Rashid Mohamed Ngaleka kutoka soko la Tazara Veterinary. Mimi timu kocha. Mimi kocha wa mpira wa miguu. Kocha wa timu wa Tazara Veterinary Mapambano.
Na mipango ikoje mwalimu?
Mipango yetu sisi tushaika sawa. Hapa tena tupo katika mambo yetu madogo madogo tu, tunarekebisha mambo yote kwenye pitch.
Mmesajili?
Sisi tushasajili na sisi wenyewe tupo. Watu watacheza wengi sana.
Watu wapo wengi.
Watu wapo wengi sana wachezaji.
Mazoezi mnafanya lakini?
Mazoezi yapo.
Wapi?
Ndo mazoezi yapo.
Wapi mnafanya?
Mazoezi
Hata uwanja hamna.
Sisi tuna viwanja vingi hapa. Na viwanja TBC pale kipo, na viwanja halafu tunaumbaga tunacheza mazoezi, vote viwanja vyetu hivyo. Vote vipo katika jamii ya soko letu.
Na umesikia tambo huko wenzenu wanasema soko lenu ni dogo sana, hawawezi kutishwa.
Sisi yani kwa kusema soko letu dogo hao wanajiongopea. Sisi soko letu kubwa sana. Kubwa sana. Wao soko lao wamezungushwa uzio mmoja tu. Sisi soko letu kila kipande kina uzio wake. Kuna hapa, kuna kule nyuma, kuna huko barabarani, kote. Yaani sisi tupo wengi kushinda wao.
Ni msimu wenu wa kwanza mnashiriki, tutarajie ushindani wa namna gani mwalimu?
Sisi msimu wa kwanza tunashiriki, sisi tunaenda kuchukua milioni 10. Tuna shida nazo.
Na shida na milioni 10.
Tuna shida na milioni 10, tuna shida pia na umaarufu wa soko letu Tazara Veterinary.
Mwalimu, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Bwana mwalimu anakuambia wana shida na milioni 10, na baada ya kuchukua milioni 10 manake hata soko itakuwa limeongeza ufanisi wa kufanya kazi. Msemaji yuko hapa. Msemaji, mbona una wasiwasi bwana?
Sijawahi kuwa na wasiwasi hata siku moja kwa sababu sijihofii katika maamuzi yangu. Kila ninachokifanya nahisi kinakuwa sahihi. Kwa kauli mbiu yangu kwanza napendaga tu kwanza mimi kutanguliza kauli ambayo ilikuwa imeshiba sana. Kwetu sisi kwanza kauli mbiu yetu huruma sio malezi.
Huruma
Sio malezi. Kwa sababu wao wapo pale kwenye soko lao la Stilio lile lipo karibu na ile hospitali ya Temeke, na hisi wajiandae kisaikolojia, na hisi ambulance zitakuja hata 40 pale. Yaani niko timamu sana katika maamuzi yangu.
uko timamu.
Niko timamu sana katika maamuzi yangu, na wengi sana watazimia pale, wajiandae sana kisaikolojia. Wale watu wa pale Stilio ile Temeke hospitali siku hiyo pale bwana, watajaa wagonjwa wengi sana, madokta pale sijui manesi wajiandae sana.
Wao wanasema kule hawajawahi kusikia mkicheza kokote, wanasema hamna wachezaji hapa.
Hawajawahi kusikia tunacheza popote. Sasa siku hiyo ndo watasikia tumecheza popote. Hawajawahi kusikia popote.
Mmecheza popote.
Si hawapajui popote. Popote ndio itakuwa Jumamosi. Si popote tunapajua. Yeah.
Bwana. Mtazamaji una kamili hana.
Huruma sio malezi, wajiandae kisaikolojia. Hospitali ya Temeke itajaa pale Jumamosi. Ambulance kama 40.
Ambulance kama 40. Bwana, niko pia ni mchezaji eh? Wanakuita nani bwana?
Mimi naitwa Chande Ali, umaarufu wananiita Patrick Evra.
Patrick Evra. Maana yake wewe defender eh?
Kapteni wa timu ya soko la veterinari.
Wewe ndo kapteni. Kapteni, wachezaji wenzio mmejipanga vizuri?
Sio tumejipanga. Yaani sisi kama Leicester City ilipopanda ligi kuu na ikachukua ubingwa. Si unanielewa vizuri? Kwa nia Temeke sokoni uambie na kutuma tena, nilikutuma mara kwanza na kutuma tena.
Nitume tu.
Tumewakosa vidole vyangu vitano utavihesabu.
Amna tano.
4 5, sawa? Na viongozi wao tunawajua. Wanapokanyaga na sisi tunakanyaga.
Wanapoenda na ninyi mnaenda.
Wanapokanyaga sisi tunakanyaga.
Wachezaji wapo lakini.
Na watu mimi nikikutajia ukashangaa. Na hapa nilipo namsubiri Haaland akimaliza ligi anaingia.
Yeah?
Si unanielewa?
Usikia mzee.
So Haaland wa Man City unapomjua wewe.
Mimi nakusikiliza wewe.
Si ndio eh? Na watu nikikutajia unaweza ukakimbia ndugu yangu.
Wanacheza ligi watu wa maana kabisa.
Unaweza ukakimbia. Namba 2 ninagonga. Kidogo tu nimekupa juu, mtu mmoja tu, sawa? Mtu mmoja nimekupa hivyo.
Bwana. Huyo ni mtu mmoja tu.
Huyo hatari bado ndege tu inamsubiria.
Usitaje.
Atoki hapa, atoka Lubumbashi, Kongo. Atoka Lubumbashi Waambie sisi ndio matajiri wa masoko yote hapa Tanzania.
Kongo. Ili soko la Tazara.
Sisi ndio matajiri wa masoko yote hapa Tanzania. Tuna bati, tuna maparachichi, tuna matikiti maji, tuna ndizi, tuna vyuma.
Tuna mbao. Hichi chuma cha chapati unachokijua wewe ndio kinatengenezwa hapa. Tanzania mzima. Kama kuletea huyo nyumbani tukupe free ndio kinacho kampe shemeji. Waambie vijora vyao tushawakatia vya 6500. Mchezo umeisha.
Bwana, mchezo umeisha, vijora vya 6500 tutaviona siku ya Jumamosi. Wadau bado wapo wengi. Kaka, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Bwana, mimi niko vizuri bwana. Mbona kama una wasiwasi?
Hakuna wasiwasi hapa, sisi tunajua tunachoenda kukifanya.
Majina yako?
Jina langu naitwa Michuzi Mbwana, ni mwenyekiti wa klabu hii ya Tazara Veterinary na ni makamu mwenyekiti wa soko la Tazara Veterinary.
Bwana, wewe ni mtu mkubwa kabisa, kiongozi mwenye cheo chake. Hebu tupe mipango.
Mipango iko sawa, kamati zote ziko sawa, shughuli kesho kutwa, na tunachokwambia kwamba huu ni ukuni wa masika, tumwi mtoto. Kwa hiyo wape salamu
Huku nikitabasamu.
huku ukitabasamu. Tunakwenda kumaliza kazi. Shughuli imeshaisha, wachezaji wako makini, timu iko makini, kamati ziko vizuri. Wape salamu, wajiandae, tuko vizuri.
Na vipi mashindano, unayaonaje mashindano? Mmeshapokea vifaa mashindano ya mwaka huu, msimu wa pili wa Masoko Cup?
Vifaa tumepokea. Msimu unaonekana utakuwa mzuri kwa sababu watu wengi wameingia kwa hamasa na inaonekana mashindano yatakuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua milioni 10, sio kushiriki.
Eneo la kifedha sasa hapa kuhakikisha watu wana donate wakae, timu isilielie, ikoje hiyo?
Fedha kama alivyokuambia mshikaji hapo kwamba hii soko la Tazara Veterinary ndio soko la mataita. Soko hili ni soko la madoni kama unavyoona hapa. Hapa biashara za hapa sio maparachichi tu na ndizi.
Hamna shida yoyote.
Hapa bati, vyuma, matikiti, yani mizagazaga kibao hapa. Kwa hiyo tuko vizuri kwenye swala la hela.
Kilichonifurahisha ni kwamba soko hili kama ambavyo mmesikia makamu hapo wanakuambia sio tu matunda, viuma na mazagazaga yote. Kwa hiyo kwenye utajiri hawana shida. Namuona kamanda yuko hapa, amerelax kabisa, amepiga kepu yake vizuri, ameshajipanga. Pengine tumsikie na yeye majina yake kwanza, lakini pia umesikia tambo za Temeke. Wao wanasema amna amna ni goli 3, lakini wao wamesema walikuwa wanatamani wacheze na watu wengine sio ninyi, kwa sababu hakuna timu hapa Tazara.
Kwanza kwa majina naitwa Abibu Abduli Kibene, ni professional coach. Naweza nikasema kwamba kuongea kila mtu anaweza akaongea lile ambalo anaweza kujisikia. Kwa hiyo hata wewe wanaweza kuzungumza hivyo kwamba wanawadharau, maanake siku zote katika football wanasema kwamba usimdharau yule ambaye usimfahamu. Wao hawa hawafahamu. Umeelewa? Kwa hiyo hususan hizi timu za masoko, hizi ni timu ambazo tunasema kwamba zinasajili hapo kwa hapo na wanaenda kucheza mashindano. Kwa hiyo kitaalamu mimi naweza nikasema kwamba wao wanazungumza kwamba hii ni kama underdog, wao wanawachukulia hivyo. Lakini katika football hakuna underdog. Anything can happen, tunasema in the football. Chochote kinaweza kikatokea katika nini? Mchezo wa mpira. Kwa hiyo wanaweza wakazungumza hivyo, end of the day ukakuta wakapotea wao. Mpira ni mchezo wa dakika 90. Umeelewa? Kwa hiyo kama ni mchezo wa dakika 90 maana yake kwamba kitachokwenda kufanyika pale uwanjani ndicho ambacho kitachokwenda kutokea. Kwa hiyo wao wasiweze tu moja kwa moja wakasema kwamba hii ni timu dhaifu kwamba tunaenda kuwafunga. Katika mpira hakuna kitu kama hicho.
Na kama mwalimu, bahati nzuri ni mwalimu kiufundi, tutarajie timu yenu hapa kuona nini kutoka kwenu?
Ni mambo mazuri naweza nikasema, kwa sababu mchezo wa mpira ni maandalizi siku zote. Inategemea preparation yenu, mmejiandaa vipi before the game, after the game. Ndio kitu ambacho cha msingi. Maandalizi ndio kitu ambacho kikubwa zaidi. Sisi tumepata taarifa kwa muda mfupi, lakini organization ya hawa mashabiki, tunasema wadau wa mpira pamoja na viongozi, imekuwa ni hamasa yao ni kubwa mno. Kwa hiyo mimi naamini kama mwalimu, wameniomba mimi nije kusupport na nimejitoa kweli kuja kusupport, kwa maana naamini kwamba tutaenda kufanya vizuri.
Nikushukuru sana.
Nashukuru.
Mtazamaji, tumalize malize kidogo. Ukiangalia watu wamejipanga hapa. Dada njoo lete basi soda huku watu wanywe bwana, watu wako kwenye kikao nakimbia nini? Bwana, mambo vipi kaka?
Bwana poa kabisa mzee wangu.
Uko vizuri?
Bwana niko poa.
Mipango inaenda?
Yaani vizuri kupita maelezo.
Naona kikao kipo hapa.
Kikao kipo na tupo tunaendelea kuwepo. Wano Wazalamu wakulongela watu bete. Wano sokoni watu bete teo tokuiza. Yaani tokuiza goya. Wao walonga sio tufunga madatu zetu wafunga hata tano watu bete. Yaani watu bete ngani?
Bwana umeniacha, si mchezo.
Nasema watusubiri tunakuja. Yaani wao wamesema matatu, sisi hata matano tunakuja kwa spidi mno. Wanasema wachezaji hakuna, sisi tunakuja tuna wachezaji na tuko vizuri.
Jumamosi wajipange.
Kwa upande wenu kushangilia, kuanikiza, hilo mmejipanga nalo vipi?
Bwana, sisi tumejipanga hapa, sisi tuna madada hapa, sisi tuna mashabiki hapa, sisi kuna majeshi, sisi hapa kuna watu. Bwana, sisi hapa kuna watu. Amini kwamba ni kuna watu.
Kuna watu.
Vibaya. Alafu sisi tunalinga, tuna viwanda kwanza, kampuni halafu tunayo. Sisi tumezunguka. Yaani sokoni watusubiri, wao tusubiri kupita maelezo yani.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Hakuna maelezo.
Bwana, nimalize tena na watu wengine hapa bwana. Watu wako nyuma. Veterinaria si mchezo na mara yao ya kwanza kwenye mashindano, lakini wanakuambia vizuri kabisa. Mambo vipi bosi?
Bwana shwari, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Alfani Mrisho Mbegu. Sisi tumejipanga, hatuna wasiwasi yoyote. Tunaangalia na timu yetu tutavyoanza, kwa sababu tutavyoanza ndio tutavyojua mpira tutaendelea nao vipi.
Na vipi huko nyinyi wadau, nyinyi hamchezi lakini mnajipangaje kutoa chochote kitu kuhakikisha matokeo yanapatikana?
Sisi hatuchezi, lakini wachezaji wetu watavyocheza basi tutaangalia. Sisi wadau hatuna wasiwasi aina yoyote. Tunaangalia mpira, tunaangalia na jinsi viongozi wetu wataendelea vipi.
Nikushukuru sana.
Haina shida.
Bwana, ili tusichukue muda mrefu sana mtazamaji wa Channel 10, Channel 10 Plus na Magic FM, nikwambie watu wanajipanga hapa kwa ajili ya kikao. Sisi tunakwenda sokoni kuona kinachoendelea. Kuna wamama huko wapo wanauza, lakini tunapewa nguvu na Nyambaya Cargo ambao ni wadhamini wetu wakuu, wametupa na jezi safi kabisa kutoka China, na wao wako pia Dubai, ofisi zao ziko pale orofa ya 9 jengo la Ushirika Tower. Mechi ya ufunguzi itakuwa ni kati ya timu ya Tazara Veterinary wakicheza dhidi ya Temeke Market. Na nikwambie mechi hiyo itakuwa ni majira ya saa 10 kwa kiingilio cha shilingi 1000 tu getini pale. 1000 tu getini pale. Mapema kutakuwa na mechi ya utangulizi Channel 10 tukicheza na wanachuo, chuo cha utalii. Tunacheza nao pale na pengine magoli tutakayowafunga ndio yanaweza akatoa pia picha ya magoli atakayofungwa kwenye mechi ya pili. Mimi naitwa Juma Ayo, tunazunguka na sasa hivi tunakwenda upande wa pili kuona kile kinachoendelea masokoni. Hii mechi ya ufunguzi ni ya kukata na mundu. Hakuna ambaye ni mnyonge. Kule watu walisema ni wanyonge, lakini hawa nao wakija hapa naona kama kuna timu hapa tena. Kumbe hamna mnyonge hapa. Na nne katika uwanja wa Bandari wakicheza dhidi ya Temeke. Hapa ukiangalia kuna ni msimu wa maembe, na wanakuambia msimu wa maembe nyani ya kondi. Mambo ni mazuri kabisa, na sisi tuko hapa, mzee wangu yuko hapa, mzee ujambo, lakini
Namshukuru Mwenyezi Mungu na mambo yanaenda.
hapa ni biashara unapiga.
Mimi nauza maembe.
Unauza maembe.
Yeah.
Na biashara ya maembe sasa hivi iko vizuri?
Da, ndio hivyo hivyo mdogo mdogo tunatoka, lakini haijakuwa na spidi sana. Bado ngali kidogo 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 iko ngumu.
Mbona hamna dodo?
Dodo bado msimu wake.
Sio msimu, mnahitaji haya?
Haya yanaitwa maembe ngoe. Anatoka Nairobi. Yanatoka Nairobi.
Haya anatoka Nairobi haya.
Yeah.
Hey, bwana maembe yametoka Nairobi, yatazame yalivyo yamekaa hivi. Hey, maembe ngoya kama anavyosema, lakini sio msimu wa dodo. Sisi wengine mzee.
Dodo sasa hivi bado msimu wake.
Dodo bado msimu wake. Sasa soko hili ukilitazama mtazamaji unaliona kama ni dogo fulani hivi, lakini wana mambo makubwa, kwa maana siku ya Jumamosi wanatufungulia michuano yetu ya Masoko Cup ambayo yamedhaminiwa na Nyambaya Cargo ambao wanatupa nguvu ya kutosha. Mimi naitwa Juma Ayo, lakini kwa lazima ni pite pite kidogo. Sela watu waje waone kidogo hapa soko kidogo, njoo njoo njoo. Mambo mazuri haya, sisi tunaondoka kama hivyo, lakini mechi ya kwanza saa 10 hawa watakuwa wanacheza dhidi ya timu ya Temeke. Mama, habari yako? Habari yako? Wako vizuri? Nyie mmenunua mapapai eh? Hongereni sana. Mambo mazuri kabisa hapa soko hili, na kama ambavyo umesikia wadau wanasema tayari wote hawa wako tayari kwa ajili ya mashindano ambayo yanaanza tarehe 11 pale katika uwanja wa Bandari. Ndizi za kutosha, vitu vya kutosha, na ukitazama hapa mambo mazuri haya. Unaona mambo mazuri haya, bei ni nafuu kabisa katika soko hili la Tazara Veterinary. Hii si wanauza shilingi ngapi? Nani anauza hapa? Hii shilingi ngapi? Naona hamna mtu, mimi naamua kuondoka nayo.
Familia tumeikata mitaa kila kona na wameitika tena. Hesabu zetu zimekaa sawa na sasa tunatembea na tambo na zile kebehi za kinazi.
Karibu kutangaza nasi kwenye msimu wa Masoko Cup 2024. Kutana na wateja wako wote kwa ukaribu zaidi. Njoo kwenye msimu wa kibabe wa Masoko Cup ujitangaze. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0699068626.
Masoko Cup 2024.